Wanakijiji, nimewaita kwa niaba ya kumsikiliza Bwana Chande kuwatukana nyinyi. Si mmeelewa?
Tumeelewa mwenyekiti.
Na ndio maana nimemleta mwanasheria.
Hawezi akatutukana sisi.
Huyu kubwa wewe
Huyu ndio kutukana sisi.
Kijiji aondolewe.
yaani tukane kabisa sisi, tukane hivi tukane hivi sisi.
Aondolewe kabisa kwenye kijiji.
Sisi tunatukana kama kijana wewe.
Hatumtaki.
Wewe una matatizo ujue wewe.
Anatuharibia watoto na matusi yake.
Na matatizo gani?
Shida unaleta ujue.
Aondolewe kwenye kijiji.
Nitakuloga. Ushawahi kulogwa na mimi wewe?
Hatumtaki kwenye kijiji, aondolewe.
Ushawahi kulogwa mimi? Nitakugeuza.
Malalamiko inavyosemekana wanakijiji wametukana Bwana Chande. Sasa nataka nimnyanyue mmoja mmoja alotukanwa ajieleze mwenyewe. Bwana Kobelo.
Mimi naongea hili jambo kwa uchungu sana. Na sitaki kuongea nimwangalie huyu jamaa. Ananitia machungu sana. Huyu anajua kutukana huyu, muone hivi hivi huyu. Siku hiyo kaja pale nyumbani, kanikuta mimi nimekaa na mke wangu. Akaanza kunitukana matusi ya nguoni huyu baba. Na hajaacha kitu pale nyumbani. Kanitukana we. Bahati mbaya kapita paka wangu kamtukana huyu. Nimekaa kidogo kimepita kikuku changu kidogo dogo hivi kizuanda na kipendaga mwenyewe. Kimepita nacho kakitukana huyu. Anakitukana matusi ya nguoni. Mimi ndo kanitukana matusi ya nguoni, ila kile kikuku alikitukana matusi ya kwenye manyoya kabisa. Sasa mimi nasemaje? Kwa sababu ametutukana vile, kama ikiwezekana, kama hapo anabuku anipe, alafu vile vile anyongwe.
Sawa sawa, hivyo hivyo hivyo
Sawa sawa
Anyongwe kama vipi?
hivyo hivyo hivyo.
sawa sawa sawa.
Na huyu hapa sijui eti ananiambiaje mimi?
Hivyo hivyo.
Oh, wewe kama wewe sio mwanamke kweli, njoo tupigane. Huyu mtu ananiambia mimi. Sasa mimi
Na kweli anafika huko, anafika huko.
Tusikubwa sana. Tusikubwa.
ikabidi mimi nisiende
Kaa
Kafika huko.
kupigana.
kaa sawa sawa kaa. Kaa. Sawa? Umeeleweka? Bwana Kichocho.
Ya, mwenyekiti.
Naye elezea jinsi ulivyotukanwa.
Bwana mwenyekiti, mimi nashindwa hata nianzie wapi kwa kupata nafasi hii.
Ndio.
Huyo kijana mpaka sasa hivi hapa mwana mzima, kwa sababu mimi naheshimu serikali iliyokaa hapo mbele.
Ndio.
Lakini huyo kijana kwanza mimi yaani mimi najiuliza maswali kwa huyo kijana. Wewe kijana, kwani hamna wakubwa kwenu?
Wapo.
Sasa shida nini? Wewe mtu kuja kunitukana mimi wewe? Mimi sinafanana na babu yako kabisa wewe.
We una ndevu kama babu.
Afu sasa isitoshe, bora ungenitukana mimi peke yangu. Unakuja kunitukana mpaka na wanawake zangu wote wawili unawatukana. Eh? Bora ungenitukania mimi na makauli yangu afadhali kuliko na hawa wewe, hawa wamekukosa nini? Eh? Ni bora hata mimi ungenitukana kwa sababu zingine tumekutana huko vichochoroni wote si wanaume. Lakini sasa unakuja unakutana mpaka familia, hii ni familia. Kijana kweli umefika mbali sana. Mimi bila serikali hiyo, bila serikali hapa kufika hapa. Wewe sasa hizi soko za supu wewe.
Sawa. Kichocho umeeleweka. Birusi, hebu najieleze.
Yaani kwa kweli mwenyekiti, huyu kijana hapa kijijini tumemchoka kabisa. Yaani amekuja juzi amenitukana matusi yote huyu kijana. Kwanza anatuharibia watoto kwa ajili ya matusi yake. Hapa kijijini hatumtaki, aondolewe.
Sawa sawa, ndio. Huyu hapa atoke.
Safi, dada umeongea pumba sana dada.
Yaani hapa huyu atoke. Yaani leo unaondoka aondoke.
Yaani dada
Sawa
Sio problemu
umeongea pumba moja
sawa
ya serikali.
kali sana.
sawa sawa sawa.
Serikali tunataka huyu kijana kwanza sasa hivi tusimuone huyu kijana kwanza sasa hivi.
Sawa. Sawa. Mimi ndo mimi sina mwenyekiti.
Wewe kijana sasa hivi uondoke kwanza sasa hivi.
Mimi sina
Taondoka, hatumtaki.
Wewe hapa unataka uondoke.
Kwambia atoki
mimi sina mwenyekiti.
Wewe unataka uondoke hapa.
Mwenyekiti na mwenyekiti. Kaa hapa.
mwenyekiti kaa mbele hapa.
Ndio ndo mwenyekiti sawa, lakini nyinyi mnawatetea wao, mnawatetea hao.
Kaa hapa. Kaa hapa. Bwana mwanasheria, Kobelo.
Dada ni umeongea pumba safi sana.
Mwanasheria, mimi nadhani umesikia vizuri. Sababu wewe mwenzangu unajua sheria zaidi. Hebu kwanza karibu. Karibu.
Kwanza nashukuru sana mwenyekiti pamoja na wanakijiji kwa kunipa nafasi hii ya kusikiliza kulingana na sheria na taratibu za nchi yetu na elimu yangu, upeo ambao mimi nimejifunza kwa miaka mingi mpaka nakabidhiwa hichi cheo cha uanasheria. Nimesikiliza malalamiko yote, lakini sheria haitaki kusikiliza upande mmoja. Nyinyi mmelalamika, naomba tumsikilize mlalamikiwa naye ajitetee kuhusiana na tuhuma zake.
Bwana mimi wananisingizia tu. Sijawahi kutukana mtu. Sijawahi kumfanya mtu kitu chochote kile. Na yule bwana anasema mimi nimetukana kuku wake. Sijatukana kuku. Wewe una kuku kwanza wewe?
Bwana Chande, umewasikia vizuri wanakijiji
Nimewasikia. Tena nimesikia na ninawaona wanavyoniambia haya maneno hapa.
wameleta tuhuma nyingi hapa kwenye sheria, na wengine wanasema isingekuwa sheria, ina maana kwa sasa hivi usingekuwa wewe, tungekuwa tunazungumza tunaita majina mengine, lakini kulingana, kuna sheria, kuna taratibu lazima zifuatwe. Naomba nikuulize, Je, unaahidi kwamba utaacha kuwatukana wanakijiji wenzio? Nahitaji jibu la ndio au hapana ili tujue tutakupa hukumu ya namna gani.
Sawa sawa.
Ndio.
Nashukuru. Wanakijiji, mwenyekiti pia, nadhani mmemsikia Bwana Chande amekubali kwamba aliwatusi.
Ndio.
Jibu la ndio ina maana kwamba ni kweli aliwatusi. Sasa kulingana na majibu hayo, sheria na taratibu haziwezi kukiukwa. Sheria na taratibu za nchi yetu zitafuatwa. Bwana Chande atahukumiwa miaka 5 katika gereza la kijiji.
Hii miaka 5 mimi sijatukana mtu, sijatukana mtu mimi.
Sawa. Wewe hakuna kubisha serikali wewe. Wewe
Umetukana.
Sijatukana mtu bwana.
unabisha kitu gani?
Umetutukana.
Wewe unabisha nini unabisha wewe?
Mjumbe kaa mbele.
Wewe kijana
Sijatukana mtu. Mwanasheria kaa mbele.
Ametukana, ametukana huyu.
unajifanya.
Sijatukana bwana.
Ametukana.
Hebu subiri.
Lazima ahukumiwe.
Hebu subiri.
Naomba sheria.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.